Watanzania tumegawanyika katika makundi makubwa mawili. Wapo wale wanaopenda maridhiano na wapo wale wanaopenda mapambano, na njia zote mbili ni muhimu katika kupigania haki. Sasa inategemea wewe unaangukia kundi gani. Sasa maridhiano tuliyajaribu huko nyuma, lakini hata hayakuanza, yalikuwa bado katika hatua za awali za mazungumzo ya kuelekea kwenye maridhiano, yakashindikana. Yalishindikana kwa sababu ya nguvu za kuvutana huku na kule ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya Chadema. Yakazuka makundi ambayo yanasema njia ya kuzungumza zungumza ni njia dhaifu, hebu tupambane. Hao wanasema hebu tupambane, na hawa wanasema hebu tuwakanyage. Sasa kwa hali ilivyokuwa, makundi haya ya minyukano yaliwazidi nguvu wale waliokuwa wanapenda kwenda kwenye maridhiano, yakashindikana. Nimesikia kwamba serikali inasema itaunda tume maalumu kwa ajili ya maridhiano ili kutengeneza maridhiano ya kitaifa. Nimesikia makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi anasema. Ninasikia vile vile kelele za watu huko nje zikisema unakwenda kuridhiana na nani? Maswali ni magumu, kwamba watu unaotaka kuridhiana nao ndio hawa unaowakamata, kwamba watu unaokwenda kuridhiana nao ndio hawa unaowawekea kesi za ugaidi na uhaini, kwamba watu unaokwenda kuridhiana nao ndio hawa bado unaendelea kuwatisha na kuwapiga risasi na kuwaua. Ni maswali magumu na hayajajibiwa. Na mimi nasema maswali haya yasipojibiwa, maridhiano haya yanaweza yakaanza kwa dosari ambayo itayaharibu kuliko hata yale ya mwanzo. Kama kweli serikali inataka maridhiano, lazima ionyeshe tofauti kati ya njia ya awali iliyoshindikana na njia ya sasa inayotafutwa. Katika mchakato wa awali ilionekana kana kwamba maridhiano ni ya wanasiasa. Ya sasa inapaswa iondoe maridhiano mikononi mwa wanasiasa, iyapeleke kwa wananchi, iyashirikishe vyombo vingi zaidi, yashirikishe watu muhimu wenye ushawishi, wenye nguvu zaidi, na yawe na utaratibu ambao unakubaliwa na pande zote mbili, na yasiongozwe na wale ambao ndio wanaolalamikiwa, ili waweze kusikilizana, kwa sababu mnapoongoza maridhiano huku wenyewe hamwaminiani, mtafika mahali mtagombana. Mnapoongoza maridhiano huku miongoni mwenu wamo wale wanaopenda mapambano, watafanya kila jitihada, yataharibika. Sasa mnaoanzisha maridhiano mapya, tambueni hali halisi na matakwa halisi na hisia halisi za Watanzania. Elekezeni maridhiano kwa Watanzania, na katika maridhiano haya ukweli uwe wa kwanza, uwazi ufuatie. Tusipokuwa wa kweli, tusipokuwa wawazi, kitakachokuwa kinatengenezwa mbele yetu itakuwa ni hadaa ambayo haitazalisha kile tunachokitarajia. Kumbukeni kule tulikotoka, kule kulikoshindikana. Miongoni mwa mambo yaliyohojiwa yakatiliwa shaka na hatimaye yakatumiwa kuvunja maridhiano ni usiri uliopindukia, ambao ndani yake ilionekana upande mmoja haukuwa na nia njema, ingawaje upande mwingine ulijitoa kabisa ukauamini upande usioaminika. Na yaliyotoka kule, wale walioyahujumu walifikiri wamefaidi, lakini tulichokiona sasa kimetuthibitishia kwamba waliohujumu maridhiano yale nao walijihujumu. Sasa kama wanarudi tena katika meza kuzungumza, ni jambo jema. Hasira zikae pembeni, visasi vikae pembeni, uhuru, ukweli, uwazi na haki viwe ndivyo Vinaongoza mazungumzo ili yatakapoisha taifa litulie, haki itamalaki na amani iwe ya kudumu. Nasubiri kuona tunakwenda kwenye maridhiano mapya kwa kutanguliza mguu gani.